Oigire nĩ wahonoka wĩtĩkĩtie atĩa? Ithe witũ atũũraga muoyo na nĩwe ũkaheana muoyo kũrĩ arĩa othe matũũraga mamwĩtĩkĩtie. Wĩtĩkio nĩguo menyithagia andũ maũndũ marĩa mothe merĩgĩrĩirwo, na nĩguo wĩ kĩhooto gĩa kũmenyithania marĩa matonagwo marĩ oho.
Karibuni tena katika EPC Inspiration Team, timu nzuri bana ametujalia katika siku hizi za mwisho, ili kwamba tufumbue mambo ambayo yeye mwenyewe ameyafunua kwetu sisi katika unabii ambao tunaendelea nao katika siku hizi za mwisho. Katika tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka wa 2014 nikaona katika maono makubwa ya usiku, nimeenda kule Jerusalem, Israel. Nikaona kuna watu wengi wa tabaka mbalimbali, watu weusi, weupe, wekundu, watu wa makabila zote. Na ilikuwa ni wakati wa Pasaka ama Passover. Nikaona watu wanatafuta mahali Mesia alisulubiwa. Nikaona hawakupata, wakajaribu kuchimbua shimo kwa mikono ili wauone kama ni shimo la mti aliyosulubiwa Mesia, huku wakibahatisha. Na watu wale waliendelea na shughuli zao kama kawaida, wale waliokuwa katika Yerusalemu. Nikaona kuna ukuta pale na dirisha ndogo na limewekwa karatasi ya nylon. Wakati walipokuwa wanachimbua kwa mikono mahali pale Mesia alisulubiwa, akatokea mzungu mmoja upande wa kushoto, akawaambia na kuwakosesha, sio hapo alisulubiwa, njooni nikawaonyeshe. Nao wakaenda pamoja naye. Lakini wakati huu nalikuwa nahubiri nikisema, tubuni, maana ufalme wa Bwana umekaribia. Basi katika hayo maono, tena katika jambo lingine, katika tarehe 24 mwezi wa kwanza 2018, nikaona katika maono makubwa sana ya usiku, nayo yalinitistua sana. Nikaona ni mahali na kukawa na mwangaza mkubwa, na ni kaburi ambalo Yeshua alisulubiwa, na askari wamelilinda sana. Wale askari wa Kirumi walivyovaa zamani wako pale, maana naliwaona. Tetemeko likatetemesha sana, hata wale askari wakaanguka, wakawa kama wafu, huku wamelala chini. Na sauti ikatoka kubwa, na ilipotoka kubwa wakazimia wote. Basi walipozimia wakalala chini. Walifungua tu macho tena, wamezimia, lakini wanaona. Nikaona mwangaza unatoka ndani ya kaburi na ukaja pamoja na Mesia, naye akatokea amefufuka. Na kabla hajatoka, maaskari hawakuanguka, hawakufunguka, samahani, hawakuamka. Ilitokea sauti kubwa kiasi kwamba iliwaangusha chini, na umeme na radi kubwa na sauti ya eko, mpaka wale watu wote wakaanguka chini na hakuna mtu aliyeweza kuamka tena. Kwa hivyo hivyo ndivyo nilivyoonyeshwa. Nirudishwa katika sehemu ambayo Masihi alifufuka na mahali Masihi aliposulubiwa. Jambo la ajabu katika mambo haya si kama vile tunasomeshwa na watu. Bwana anafumbua jinsi ambavyo kazi ilitendeka wakati ule na jinsi Masihi alivyofufuka. Kwa hivyo ni sauti, radi kubwa, maneno makubwa, wale wakazimia, wakaanguka chini. Yahshua akatokea na mwangaza mkubwa na akaweza kufufuka kutoka kaburini. Tena katika jambo hilo, watu wanaenda kutafuta kaburi, msalaba wa Mesia aliyosulubiwa, mkuki sijui uliomchoma, Lakini hiyo haitawafaidi kitu. Kile kitawafaidi, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yale yalishapita, sasa mnahitaji toba, mkatubu katika nyakati za mwisho, maana hiyo ndio itakayowapa uzima, bali si kwenda kutazama mambo hayo. Kwa hivyo katika historia tunasoma ni vizuri kwenda hata Israeli na Yerusalemu, lakini hiyo itakuwa ni kama tourist tunafanya, maana hiyo haitakuokoa. Kile kitakuokoa Yahshua Masihi ndani yako, Yahshua Masihi utajiri na uzima wa milele, ndiye atakaye kuokoa ili upate uzima wa milele. Kwa hivyo nafasi hii tunaambiwa hivi, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kila mtu anaitwa atubu, ili kwamba apate kuingia katika ule uzima wa milele ambao tumeahidiwa. Hivyo ndivyo jinsi Bwana alivyonifunulia jinsi Masihi alivyokufa na jinsi Masihi alivyofufuka. Kwa hivyo hayo yote yamewekwa wazi katika nyakati za mwisho, tusije tukadanganywa na watu na kutafuta historia zao katika nyakati za mwisho. So EPC bado tunaendelea na kufumbua mambo ambayo ni asiri, ambayo yanazidi kufichuka katika nyakati za mwisho, na bado tunaendelea kama vile Bwana anavyotufumbulia. Karibu tena katika EPC na bado tunaendelea.
Ũhingagia watho wake. Wĩtĩkio nĩguo menyithagia andũ maũndũ marĩa mothe merĩgĩrĩirwo. Na nĩguo wĩ kĩhooto gĩa kũmenyithania marĩa matonagwo marĩ oho. Yohana wa mbere nĩ 5:3, kwenda Ithe